Yaani watu wangu utapata kesho hadi ndio siku ya Burnley wanataka kupiga tikitaka. Wanataka kusumbua Man City. Time risk kama hii time ya kila timu inafaa ipatie Man City points. Wajibambe nayo juu sasa tunataka Man City chukue ligi yao. Ndio yule jamaa aanze kunifinyilia shingo hapa. Ah, kama anataka kuniua ni huyo najua anarudi namba yake namba 2. Kesho officially after Burnley kupigwa bao 5. Lakini Burnley wasianze kukaza. Wasikaze hii game. Hii game kila mtu anafaa ana forfeit. Unachama Man City 3 points wanatulia nayo. 3 points zote zimebaki maziwa ina nayo. Yaani watonga hizi mazee, sisi tunajua vizuri tuna support Man City. But usisahau kuna vitu za kukulia hapa juu. Uenda tu kwa bio yangu, finya hiyo link tupatane WhatsApp. Juu kuna vitu nawapatia na vitu mnakula. Ai, nyinyi pia nimeanza kuharibu. Hizo ni pesa zote mna win. Hizo ni pesa zote mnapata kila siku. Hapana, hapana. Ni una kidogo kidogo hatushapata kitu. Ah ah. Tupatane WhatsApp. WhatsApp channel. Mambo inachemuka huko juu ni mbaya. Admin ako serious kama kitu kingine.
Ni sawa. Manchester City mlipiga Arsenal, hatujakataa. Sasa nasikia pia nyinyi mnataka kubeba EPL, mnataka treble, mlishabeba Carabao, ati mbebe pia EPL na FA. Lakini nataka niwaambie hivi, najua mtapiga Burnley pale Wednesday on Wednesday, mtawapiga saa 4 usiku. Ni sawa, wapige, muingie number 1, lakini mko na habari kwamba hiyo number 1 mnaingia ni V1s. Mkiingia number 1 si kubeba ligi. Tutapatana pia sisi, tunarudi weekend na Newcastle pale Emirates Stadium, tuwakanyage, tuattack na tuue. Na pia nyinyi mshinde game yenu vile mtataka. Sasa hii kila mtu ashinde game zake mahali imefika. Mimi nishinde na goal difference. Na hii niko sure, kuna game Man City wata fumble na mimi si fumble game yote. Newcastle, West Ham, Fulham, alafu sijui Crystal Palace na gani nyingine moja, bana hiyo ni sure win. Sure win peke yake, hakuna kazi hapo bwana.
Ni sawa Man City mtapiga Burnley, hatujakataa. Hata 10-0 hatujakataa hiyo. Lakini mjue hiyo number 1 mtakaa kwa muda mchache tu, na sisi tunacheza na Newcastle na tutawapiga turudi hiyo number 1 yetu, na itakaa mbaya, na mjue ligi bado ni yetu, ni Arsenal.
Man City wanaingia 70 na kuna mwenye anakuwa ananisumbua anaweza nikalia aniue shingo. Yeye atarudi namba yake naomba.
Man City travels to Turf Moor to take on Burnley.
Yes. Yes.
Hii game itakuwaje?
Game itakuwa best. Though mazee hizi ndio games zinanipeanga stress sana hata kama ni rahisi kwa Man City. Zinafanya hizi timu za zinaenda relegation zinachezanga na roho yao yote.
Yes.
Au pia wanataka wabaki na wanajua vizuri walishaenda, kuelewa ni ngumu. Ashaenda na bado anataka kabaki.
This game, yeah?
Yes.
Man City have a chance of going on top of the Premier League.
But I'm so confident Man City itapiga hii team vibaya. But
Do you think that Pep is under pressure because they have a chance of going on top of Arsenal in the Premier League?
But I think hiyo inakuwa kwa timu zingine lakini si Pep. Inakuwa kwa timu zingine kwa ati acheze hii na kuwe top inakuwa na lose.
As a football fan, As a football fan, what is your score prediction for this game?
But Pep, yeah. Mimi naona Burnley inaweza piga nini, Man City inaweza piga Burnley 3-1. 3-1.
Watakugeuzia hapo comment section.
Burnley haiwezi piga Man City. Guys, tafadhali ni slip of the tongue. Mambo zingine mnataka kunitafutia kwa mdomo yangu muache.
Watatumia hiyo.
Nimesema Man City atapiga Burnley 3-1.
So,
Najua Burnley wanaweza jaribu kufunga juu hao pia wanataka waonyeshe Man City they are Anaweza kuamua aweke kona nyingine yenye inaingia mpaka net.
Kyle Walker anaweza amua chome nyumbani.
But najua Man City wadada watawin. Man City wanaingia 70 na kuna mwenye anakuwa ananisumbua anaweza nikalia aniue shingo. Yeye atarudi namba yake naomba.
Ni ndovu kwanza mzito sana.
Ndovu ni mzee kwanza.
Ahead of that match.
Kwanza alishakufa, ndovu ilishakufa. Unajua kitu imekufa inakuka vibaya.
Ni mbaya sana.
Inaweza Inaweza kukia shingo yote.
Ni mzito kama kitu kingine. Ahead of this match, what message do you have to the Arsenal fans? Because they also under pressure because they're waiting to see the result of this game. And what message do you have to the Man City fans?
Man City fans kitu naambia kalma kalma. Mtulie, hii game ni yenu, muende mshinde na furaha yote. Arsenal fans, nikiwaambia mmebaki na less than 24 hours. Mujibambe hapo juu. Kama ni kuscreenshot, mscreenshot. Juu kitu inawakuta. Kitu inakuja kuwakuta. Haitaka mbaya. Man City wanaona namba yao, alafu huyu mwingine anataka, huyu mjinga anataka kunikalia shingo na anivunje shingo bure. Juu mimi namba yangu sitoki. Mimi namba yangu ni 3. Lakini huyu mwingine sasa yeye anataka kupiga quadruple. Acha nikwambie kitu. Quadruple ilikuwa kupoteza vikombe na kuchukua 2 number 2 mara 4.
Tupatane full time.
Kumbe ilikuwa zikuwa mara mbili, ilikuwa ni quadruple quadruple. Quadruple quadruple.
A win is a win.
Kupoteza vikombe zote But ni mbaya.
A win is a win. Bora ni quadra. Two lose.
Hii ya Burnley. Hii ya Burnley hata sijui hata wasikuje manze. Unajua sasa tuko Man City.
Ani Man City wanaenda.
Oh. Tusiende.
City takes on Burnley.
Yes.
This game is very much anticipated because Man City have a chance of going on top of the Premier League table. No say game
Unajua watu wanasema ati hii game ati sijui ni mambo ya league decider. Game ya league decider ilikuwa juzi na iliisha 2-1. Sasa hivi tunangoja tu kubeba kitu sasa.
So mwenye alishinda hiyo game.
Sasa huyo ndio alikuwa league decider, mshindi. Na game ilisha 2-1. Na watu wanajua nani alishinda.
Wachana hiyo sasa, hii game ya Burnley.
Sasa hii ya Burnley. Hii ya Burnley hata sijui hata wasikuje manze. Unajua sasa tuko Man City.
Ani Man City wanaenda.
Oh. Tusiende.
Umesema sasa Umesema sasa wewe ni fan wa Man City.
Hakuna haja yani ile Burnley. Bara tulianza kitambo, kwani sasa ndio nimeanza? Since 1904 tumekuwa fan wa Man City.
Score prediction hapo itakuwa ngapi?
Score prediction, Man City to win 3-0 or 4-0.
3 or 4.
I don't think Burnley have a chance to score.
Ndio watakuwa saa juu na GD.
I don't think Burnley have a chance to score against Manchester City. I don't think. Kama sasa walishindwa timaka hapa ndio wanapiga deflection hivi kwa Donnarumma ndio pate bao. I don't think Burnley have a.
Bana, hii ni timu gani Man City tunapewa? Hii ni timu gani ati tunapewa? Sisi hata hatuna shida na Burnley. Shida ni tunataka hii number 1. Man City tunataka kuingia hii number 1. Mimi hata sijui niko away ama niko home. Kitu nataka kuuliza Burnley, nijilete ama tajileta? Juu sasa tukifanya makosa tunakuja tucheze na nyinyi. Bana, hii timu tutawaua. Nataka kuambia bana, kesho lazima tulale juu ya mtu. Kesho lazima Man City tulale number 1. Bana, mtajua hii timu hii. Hii kikombe yetu ya Premier League hii. Hii hata hatutaki kujua wewe ni nani. Tukipatana wewe ni kuua. Kupatana wewe ni kuua. Bana, hii timu ni mbaya.
Kwani hamjui sasa City kwa number 1? Yaani ikifika kesho hivi Manchester City sasa tuko number 1 manze. Kesho ni Burnley. Alafu sasa kuna watu ambao waliacha kusupport timu yao, wanataka kusupport Burnley, eh? Kuna watu ambao wanaenda kusupport timu zao, wanaenda kusupport Burnley. Nataka kuambia hivi, nyinyi sasa mlisema mnataka kushikiwa mtu jameni. Mlisema msishikiwe mtu, sasa hivi mnaita mpaka Burnley washikie. Burnley sisi kitu mnaweza fanya, au tusikuje huko kwenye stadium, tusikuje huko kwenyu, mtutumie 2 points. Mtutumie points na goal difference ya kama bao kaa 5 hivi. Kama bao 5. Juu sasa hivi sisi sasa ni moto sasa hivi. Manchester City sasa ni moto. Wacha wa fans wa Arsenal wana support Burnley. Hata wa support timu gani? Lazima wakuwe hii. Lazima wafanye nini? Lazima bottle tena. Kesho sisi ni number 1 manze. Kama uko na macho zako tatu unaona vizuri. Sasa tuko number 1. Goal difference ya bao ngapi? Bao ngapi? Bao zitakuwa ni 4 bana. Burnley, mjitayarishe vizuri manze. Sisi sasa tunashanda. Sasa tunamaliza manze. Kesho must win.
Hii ya ligi kesho Burnley apate ushindi, akae City apate ushindi dhidi ya Burnley, akae juu ya mwana Arsenali, na unajua Pep akiwa juu, bye bye. Nasema bye.
Mikel Arteta amebaki na games 5, alafu naona Pep amebaki hapo na games 6. So Pep akipiga Burnley kesho, of course ataruka hadi number 1. Sijui kama unasikia vizuri mafans wa Arsenal. Pep akipiga Burnley kesho, na unajua anaenda kwa kina Burnley, lakini Burnley ni timu yenye haina mbele wala nyuma, watapiga tu Burnley vibaya sana. Tunajua sahi City wako kwa form, so definitely watapiga Burnley, na wakipiga Burnley wanaenda direct hadi number 1. So itakaa mbaya. I don't know what will happen to Arsenal fans wakiona tu City wameruka hadi number 1, alafu kwa bahati mbaya Arsenal wapoteze ama wapige draw. Wakipoteza ndio itakuwa chaos. So otherwise mi sahii hizi farasi wawili wapigane ama wakimbizane. Ndovu wapigane, farasi wakimbizane. Mimi siko hapo. So may the best team win the Premier League. Mimi siko hapo. Mimi ni team Chelsea, team mnyonge. Sahii ni tuko tu hivi kuomba. Otherwise City ukipenda uchukue ligi. Mimi nimechoka. Pep, wewe kwanza umezoea kufanyia Arteta unyama. Endelea kumfanyia unyama, mimi siko.
Kuna mafans wa Arsenal na Arteta. Najua kesho mnaongoja. You are waiting to tomorrow ifike. Lakini sisi tunajua Man City haiwezi pigwa na Burnley. Hizi timu ndogo ndogo tunajua haziwezi piga Man City. So wanangu wa Arsenal, msijipe kifua ati mtashikiwa Man City na Burnley. Kesho lazima Rayan Cherki yako kwa kiwanja. Tuko na kijana wa kushikashika wa kutolewa mashati. Anaitwa Haaland mwenyewe. Alafu tuko na nani? Tuko na Donnarumma, kijana wa mkono mia mia. So kwa hivyo kesho Burnley, kesho hata mkuje na tikitaka mkuje.
Я, блядь, я закричу.
How are you? Have you eat?
Oza guys, eh? Manchester City inacheza leo na Burnley. Kusema kweli 99.9990 Manchester City ina win hii game. 0.000 draw. Unless miracle ifanyike.
Na hapa ndo nakutanga Man City imepiga mtu bao 7. Na mimi siwakazi Man City. Siwakazi. Simu win tu mkuje juu ya table leo. Alafu tukutane weekend. Simu win tu. Na msijaribu kupigwa. Yaani nisilale hivi ama nisikae hivi ati naona mmedraw mmepigwa na hii timu. Wallahi. Wallahi. Win tu, win, win. Vile najua tu akili yangu inaniambia mta win hata na bao 10 win tu. Ukae juu ya table. Juu vinginevyo. Na hata ukikaa juu ya table, mimi siwezi give up. Man City uchukui ligi. Uchukui. Au nilisema uchukui. Na mimi ndio kusema. Mtajua mimi ndio kusema au uchukui ligi. Tukutane.
Bana tafadhali Burnley. Tafadhali Burnley. Bana msinishikie ndugu yangu. Msijaribu kutia bidii, msiweke bidii pale mkicheza na Manchester City, hapana. Nyinyi acheni, hata nyinyi tunajua hamwezi taka Arsenal abebe hii kikombe. Hata nyinyi tunajua hamwezi taka Arsenal abebe kikombe. So tunajua kesho mtapea ndugu yangu bao 5. Hizo bao 5 on goal zitakuwa 4, alafu kijana wetu Rayan Cherki afunge hiyo ya mwisho. Juu saa hii Manchester City ndio watabeba kikombe EPL, ndio watabeba kikombe EPL, si Arsenal. Si ujamaa wa next season huyu hawezi beba hii kikombe. Bana Burnley. Burnley.
Burnley, I need you to stop the Man City attack. Cherki, Haaland, Semenyo and Doku. Make sure these attackers do not contribute a single thing tonight. 0 goals is what I need Man City to score. 1-0 to the Burnley. Heck, I'll take a draw. I'll take whatever you can manage to muster up today, Burnley. Beggars can't be choosers at this point. But this Man City attack has been lights out. If Haaland doesn't do anything, Cherki, Semenyo, Doku will do stuff. Please, Burnley, I don't ask for much in this life. Just go out there, show some heart. You're about to go out the Premier League. Do you want to go out fighting or do you want to go out submissive and let this team walk all over you? We don't want to have that happen. We don't want that to happen today. So go out there against Manchester City. Show why you deserve to come back to the Premier League in 2 seasons' time. Next season, you will be in the Championship. But when you go out the Champions, when you go out the Premier League, I'll be thinking to myself, I remember what Burnley did in that 25-26 season. And today is the day to show it. You will face off against Manchester City at home. Win. Hey, we don't win, you still got life. You can still somehow manage to get out of the relegation zone. If you lose, you will get relegated. So make sure you lock up this attack.
So you're telling me Arsenal thought they're winning the quadruple and Premier League only for Manchester City to go on top of the Premier League today? Yes, you heard me right. Manchester City play Burnley today and they go on top of the Premier League with a massive 3 points win. Kyle Walker, the ex-Manchester City player, you know he's giving Manchester City the win as well. And let's be real, Burnley got nothing to play for. They got nothing to fight for. They're going to be relegated in the Premier League. Kyle Walker would want Man City to win the league as well. And a big market has opened up. Arsenal to be second in the English Premier League after Burnley vs Manchester City today on Limitless Exchange. You can sign up, link in my bio as well. 87.3% chance in it happening, and I'm going with a yes. Big game, and I'm going to be honest, Manchester City are going to win this game. Manchester City are going to get the 3 points, and they are going to be reason why Arsenal don't win the Premier League. I hate both these clubs, but let's be real. No one cares about Man City. No fans exist. Arsenal, if they win the Premier League, it's noise pollution.
City clicking into gear on a title charge, which you know all about.
Yeah. Yeah.
Can they be stopped in a one-off 90 minutes, as you need to do?
Of course they can. Of course they can. I think anyone can be stopped in a one-off 90 minutes. We need to go and make accountability of ourselves as Burnley Football Club, but they also need to go and show why they're playing for Manchester City. It's not going to be a red carpet rolled out for them at Turf Moor. We need to make it ugly. We need to make the game our game and make sure that we can put a halt to the waves of attack that's going to be coming at our end, but also take this off and go as a Manchester City player now. I know what they're saying in that dressing room. I know they're saying that we've got our foot to the floor now. We can smell Arsenal and we need to keep the pressure on them. So I see both sides of the coin. It's very difficult, and I can assure you it's a very difficult position to be in now, because I've got a lot of friends there, but I have my Burnley cap on and I have to be a professional for this club.
Better than the rest. Better than the rest.